Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amezungumza. Diamond bwana, siku hii ya leo alifanya exclusive interview kupitia media yake ya Wasafi. Hii ni kufuatia kwa release ya EP yake ambayo inakwenda kwa jina la 4, yani First of All, na pia vile vile EP hiyo ina ngoma 10, na katika ngoma 10 ngoma 5 ni collabo, ikiwa ngoma 2 ni collabo na wasanii wake wa WCB na ngoma nyingine ni collabo na wasanii tofauti tofauti kama vile kutokea Nigeria na sehemu nyingine kibao nchini hapa Afrika. So EP yake hiyo bwana ni kwamba ina ngoma kadhaa ambazo zimekuwa ni zimetrend, yani zimekuwa ni hit song. Na leo bwana Diamond Platnumz alipata nafasi ya kwenda kufanya interview pale Wasafi Radio ambapo amezungumza mambo mengi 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 sana, lakini vitu ambavyo vimemake headline ni kuhusiana na pale alipokuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya Alikiba na Harmonize, ambapo yeye mwenyewe Diamond bwana alidai kwamba kwanza kabisa hatamani na wala huwaga hapendi kushindanishwa na msanii yoyote yule kutoka hapa Tanzania, kwa sababu yeye bwana namba zake anazopata views huko YouTube, social na streaming platform nyingine, na pia vile vile ni kwamba hagusiki, yani kwa jinsi yeye hatua ambayo ameipiga katika mziki wake hakuna msanii yoyote yule anayemuweza. Hivyo basi kumshindanisha na Harmonize ni kama vile mnafanya anakuwa kama vile anamuonea Harmonize. Kwanza kabisa ukisema kumshinda, amezungumza Diamond kwamba kama ni kushindanishwa ina maana kwamba anatakiwa ashindanishwe na mtu katika aspect zote za maisha. Kwa mfano yeye Diamond ana media na akiamua hata apige nyimbo zake siku nzima au hata wiki nzima ana uwezo huo, kwa sababu media ni ya kwake. Kitu ambacho ukisema mshindanishe na msanii mwingine ni kitu ambacho kwa wasanii wengine hakiwezekani, kwa sababu hakuna msanii ambaye anamiliki media. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Diamond Platnumz bwana amedai kwamba Diamond Platnumz bwana amezungumza mambo mengi sana. Nataka umsikilize kidogo hapa kipande, then tuendelee.
Kuna wengine wanatumia mabangi zinapendeza.
Okay.
Unitotoshi hapo ndisikubali. Kwa sababu kila mtu achukue heshima. Unajua kila mtu ana heshima yake. Kuna vitu anavyofanya mshahara mimi siwezi kuvifanya. Kabisa. Kuna vitu anavyofanya tambo huwezi kuvifanya, mimi siwezi kuvifanya. Kila mtu ana heshima yake.
Ya, hivyo pia wakati anazungumzia swala hilo alikuwa anazungumzia issue ya kwamba kila mtu ana heshima yake na kila mtu afanye ya kwake, na sio kwamba kila kitu ambacho anakifanya mwenzio wewe unaweza kukifanya. Kwa mfano hapo anazungumzia issue ya kwamba yeye bwana ameona baadhi ya vitu kuna wasanii kama vile wanamkopi. Kwa mfano kuna kipindi kile yeye alivyoenda kuishi pale Mbezi, kuna msanii naye pia akaenda kutafuta nyumba kama ile. Hapo moja kwa moja alikuwa kama vile anamlenga Harmonize, kwa sababu mara tu baada ya Harmonize kuachana na Sara na Kajala ni kwamba Harmonize aliamua kwenda kupanga, aliamua kwenda kununua nyumba ya gharama ya bilioni moja na laki, bilioni moja na milioni 800 ambayo iko maeneo ya Salasala, ambapo nyumba ile bwana inasemekana kwamba inafanana kabisa na nyumba ambayo anaishi Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho yeye alikuwa anazungumza kwamba issue za kumuiga ni kwamba yeye huwaga zinamkata kwa namna moja au nyingine. Lakini pia vile vile ni kwamba kuna issue nyingine, kuna dongo lingine ambalo Diamond amelitupa kwa Harmonize, ambapo amedai kwamba kuna wasanii ambao wanajitahidi katika game hii ya Bongo Flava lakini hawapaswi kushindanishwa naye, kwa sababu kwa mfano yeye ameachia EP ambayo ina ngoma 10 ambapo zote zimehiti. Kwa mujibu wake yeye amesema hivyo, lakini pia vile vile akaja akasema kwamba kuna wasanii ambao wameachia album ambapo hakuna nyimbo hata moja ambayo imehit. Na pia vile vile akasema kwamba sometimes huwaga anamheshimu Alikiba kutokana na kwamba kwa mfano yeye ameachia album, Alikiba ameachia album, kuna nyimbo moja imehit ambayo inakwenda kwa jina la Utu. So Diamond bwana amesema kwamba Alikiba kaachia nyimbo, kaachia album na ile The Only One King, ambapo katika ile album ni kwamba nyimbo ambayo imehiti ni moja tu ambayo inaitwa Utu, lakini kuna wasanii wengine wameachia album hakuna nyimbo hata moja iliyohiti. Hapo sasa alikuwa anazungumzia album nyingine ambayo imetoka mwaka jana ambayo ni album ya High School kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo bwana, mpaka hapo watu wakawa wamesha note pia hili lilikuwa ni dongo kwenda kwa Harmonize. Na pia vile vile hakuishia hapo, akasema kwamba sasa umeachia album haijahiti, hakuna nyimbo hata moja ambayo imehiti, alafu bado tena sisi tunaachia kazi zetu, wewe tena unaachia nyimbo. Ambapo hapo katika hiyo issue hiyo Mada tu moja kwa moja ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni issue ya mtu mzima, issue ya kwamba yeye amefanya kazi yake project ya 4, alafu kuna msanii ameachia nyimbo ambapo huyo moja kwa moja ni Harmonize kuachia ngoma yake ya Bakhresa. Hebu msikilize hapa Diamond Platnumz akilalamika.
Mayo ujue. Shaipi nyimbo zote 10 zote hiti. Na zingine za kizungu. Watu wametoa albamu hapa, zimetoka albamu flop, hamna hata hiti moja. Albamu imetoka hamna hiti hata moja naitafuta. Alafu hawa wanamuziki wengine wa kizazi kipya ambao wapya. Lakini nakuja kwenye engo nyingine, kwa nini nasema nakuwa kuna engo na Mheshimiwa Ali? Katoa albamu yake kapata nyimbo utu imeiti. Ila kabla yake kuna watu walitoa nyimbo ujue. Albamu umetoa haijaiti nyimbo hata moja, watu wanaacha albamu watu nyimbo tena zingine. Sasa jamani, tushikilie hapa kwenye 4.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyozungumza Diamond Platnumz, ambapo katika huo mstari ambao ameusema hapo watu wengi sana wamenoti kama vile ilikuwa ni dongo kwa Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile kuna mambo mengine kibao ambayo Diamond Platnumz amesikika akiwa anazungumza. Hebu msikilize tena hapa.
Mimi na mayo shai.
Yeah, hapo alikuwa anajisifia kwamba yeye ana mawe, yani anamaanisha kwamba ameachia EP na imefanya vizuri, yani EP yake yenye ngoma 10 ndani imefanya poa.
Waza sekunde 48.
Ya, lakini pia vile vile kuna issue nyingine ambapo aliulizwa mstari moja kwa moja, mstari ambao ulikuwa unamhusu Harmonize ule wa kusema kwamba kijana ambaye unayemlea ndiye anayekuombea ukilema. Diamond ikabidi amekwepa kidogo hilo swali.
Labda kikulacho kinguoni mwako, si msemo kama hiyo. Watu ambao unakuwa unawathamini sana ndio wanaishia mkizi kufanya vitu vya ovyo, unaweza kukutana ni ndugu yako, na hizo vitu kama hivyo. Kwa hiyo line niliweka kwa mtu yote ambaye mtu wake wa karibu labda anafanya vitu ambavyo sio.
Ya, hapo alikuwa anazungumzia issue ya kikulacho kiunguoni mwako, anamaanisha kwamba huo ni mstari ambao aliulizwa pale Wasafi kuhusiana na yale maneno ambayo aliandika kwamba kweli wanadamu hawana wema, hata mtoto uliyemlea ndiye anayekuombea ukilema. Huo mstari bwana, watu wengi sana walikuwa wametafsiri kama vile ulikuwa ni dongo kwa Harmonize, lakini yeye mwenyewe Diamond Platnumz ni kwamba amekwepa kidogo hilo swali na kuelezea vizuri kabisa kwamba alikuwa tu ameandika kwa ajili ya watu ambao ni kama wasaliti, yani kikulacho kinguoni mwako, watu ambao wanafanya vitu sio pale unapowaamini na kuwa nao karibu. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea na Diamond bwana amezungumza mambo mengi sana ambayo sasa hivi huko mitandaoni bwana ana make headline kutokana na kwamba vitu vingi sana ambavyo amevisema vilikuwa kama vile vinamgusa au vinagusa wasanii wakubwa kama vile Harmonize pamoja na Alikiba. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Kasema kwamba Alikiba ameachia album, ngoma moja tu ya Utu ndio iliyo hit, lakini kuna wasanii wengine ambapo hapa watu wengi sana wamespeculate kwamba hiyo itakuwa ni Harmonize. Anadai kwamba ameachia album na hakuna hata ngoma moja iliyohiti. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hilo? Hebu tuwekee maoni yako. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha tunakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.